For the public consumption. Gen Man is here.
House of Celebs baada ya kushare picha za muonekano wa ndani wa jumba la kifahari la Kim Kardashian lenye thamani ya dola milioni 60 ambalo linapatikana huko Hidden Hills. Jinsi ambavyo walikuwa wamefanya maboresho kutokea muonekano wa mwanzo kwa eneo la ndani katika mazingira yote mpaka kwa sasa ambavyo linaonekana, na taarifa hiyo nilikupatia hapa. So hawajaishi hapo, wamekuja na hii taarifa nyingine, na huu ni mjengo ambao ni wa J LO, Jennifer Lopez pamoja na mumewe Ben Affleck, ambao wawili hao walifunga ndoa mwezi Juni mwaka 2022 na walitumia takriban mwaka mmoja kutafuta mjengo huu ambao walinunua mwaka huu wa 2023 kwa dola milioni 60.9 huko Beverly Hills. Mjengo ambao ni wa kifahari sana na ndio makazi ya kudumu kwa sasa kwa wanandoa hao, ukizingatia moja mjengo ambao unapatikana Bel Air ambao unamilikiwa na Jennifer Lopez. Baada tu kununua mjengo huu wawili hawa akaamua kuuza kwa dola milioni 34. Sasa House of Celebs wameachia eneo la ndani picha zote jinsi ambavyo wawili hawa wamefanya maboresho kutokea namna ambavyo muonekano wa nyumba hiyo ulivyokuwa ukionekana na sasa jinsi ambavyo wao walitaka uwe. Kwanza ukitazama eneo la nje, hii ni picha ambayo inaonyesha picha ya juu ni jinsi ambavyo nyumba hii ilikuwa ikionekana kwenye ukubwa wa ekari kubwa sana. Tazama mandhari ya nje ambavyo inaonekana kwa uzuri, na hii ni kutokana kwa picha hizi zimepigwa kwa juu. Picha chini unayoiona hapo ni mandhari ya sasa, jinsi ambavyo wamefanya maboresho, lakini pia kuongeza vitu mbalimbali kuweza kutia nakshi, na hii ni kuendana tu na kile ambacho wao walikihitaji kuwa. So huu ni muonekano wa nje. Picha zamani jinsi ambavyo ilikuwa inaonekana, lakini maboresho ambayo waliyafanya baada ya hapo ni baada ya kununua mjengo huo kwa dola milioni 60.9. Na uonavyo hapa sasa, huu ni muonekano. Picha juu inaonyesha eneo ambalo ukishaingia kwa ndani sasa, eneo la wazi ndani ya mjengo huo. Tazama jinsi ambavyo picha juu inaonyesha mwanzo ambavyo ilikuwa, lakini kwa sasa picha ya chini ambavyo maboresho sasa ambavyo wao wamefanya kulingana na matukio yao, jinsi ambavyo inaonekana. Tangu mwanzo nikwambia kuwa decorations ambavyo zinaonekana mwanzo na sasa sawa, zote zinavutia, lakini ni ngumu kuamua zipi ni kali zaidi kutokana kuwa maboresho ni mazuri, lakini pia hata mwanzo ambavyo nyumba ilikuwa ikionekana ilikuwa ni nzuri zaidi. Na utofauti tu ni kuwa maboresho mengi ambayo yamekuwa yakifanywa ni kuwa wanaondosha vitu ambavyo vinaonekana kuwa vingi sana kama urembo. Yani kuna vitu vinakuwa kama vimefichwa, unaweza kuhisi kama ni eneo la wazi tu ambalo limeweza kutiliwa nakshi na rangi na furnitures husika. Hii ni sitting room. Ukitazama picha juu hapo ni namna ambavyo sitting room hii ilikuwa ikionekana hapo mwanzo, na ukitazama kwa chini sasa, picha hii ya chini inaonyesha sitting room kwa sasa. Na mimi wewe mwenyewe unaweza ukachagua kati ya picha hizi mbili ni sitting room ipi ambayo ni kali kwa upande wako, lakini mimi nimekubali hii ya chini ambayo ndio ya sasa baada ya maboresho, na ni kutokana kuwa haina vitu vingi sana. Yani upande wa rangi, rangi ni moja tu nyeupe ambayo imeweza kuchukua nafasi pakubwa sana. Ukitazama taa na hata aina ya makochi ambayo ameweza kuweka, unaona kabisa umetumia kiasi kikubwa sana cha fedha. Picha hii inaonyesha eneo la kulia, yani sehemu ya kupata chakula. Picha juu ni namna ambavyo mjengo ulikuwa ukionekana mwanzo, na picha chini sasa ni maboresho ambayo yameweza kufanyika. Kama nilivyokuambia, maboresho ambayo wameyafanya, wametoa mbombo nyingi. Yani kama picha juu inaonyesha kuna mapazia, lakini kwa chini hapa huoni hizo mambo, yani kwamba unavyoviona ni viti, meza, lakini hizi decorations zimeweza kutolewa na rangi, lakini pia furnitures kuweza kutengeneza urembo wa aina yake. Tazama ile eneo jingine pia la kuketi, unaona kabisa eneo la juu ni namna ambavyo hapo mwanzo muonekano wa nyumba hii ulivyokuwa, na kwa chini ni muonekano wa sasa. Tazama eneo hili la kutazama TV. Ukitazama juu, hizi ni picha za mwanzo ambavyo nyumba hiyo ilivyokuwa, lakini kwa chini ni baada ya maboresho. Na naweza kusema maboresho na hata picha ama muonekano wa mwanzo ambavyo ilikuwa, mazingira yake ni ya kuvutia sana, lakini baada ya maboresho eneo hili ni kali zaidi. Yani ukiona jinsi ambavyo kuna dark, hakuna mambo nyingi sana, yani kuchanganywa kwa rangi. Tazama kubwa TV, lakini pia location na namna ambavyo seat ambavyo zimewekwa, wewe mwenyewe lazima utaipenda tu. Sasa kubwa zaidi, tazama eneo la nje kwenye swimming pool. Picha juu inaonyesha swimming pool ambavyo mwanzo ilikuwa, lakini baada ya maboresho sasa tazama swimming pool ambavyo inaonekana kwenye picha hii ya chini. Ni ya kuvutia sana. Swimming pool kwanza inaonekana kuwa kubwa sana, na hii imeweza kutia nakshi katika urembo kwenye mazingira ya nje pakubwa sana. So nataka ushushe comment yako, picha za juu ama za chini, zipi ambazo zimeweza kukuvutia zaidi upande wa urembo baada ya maboresho ama kabla ya maboresho? Hii ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers.
Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.